Mimi binafsi naomba nikwambie Katibu Mkuu, ninajivunia sana kufanya kazi na ninyi sana. Najivunia sana kufanya kazi na ofisi, watumishi wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa Rais ameniamini kuhudumu katika ofisi hii, ni mwaka wa 5 huu sasa. Ninaamini mtazamo na jicho la watu wanavyoitizama sasa hivi ofisi ya Rais TAMISEMI ni tofauti na ilivyokuwa inatizamwa na miaka ya nyuma. Na hii inanipa picha kwamba tumefanya kazi kama teamwork pamoja. Lakini kwa kikao chetu hichi kama baraza la kazi, licha ya kupitia mipango mbalimbali ambayo ile mipango ya maendeleo 2019-2020 na mpango ambao pendwa unaotarajiwa kuwasilishwa bungeni katika bajeti ya mwaka huu 2021. Lakini jambo lingine lazima mjadiliwe ni swala zima la mahusiano. Kazi hizi haziwezi kwenda vizuri bila kuwa na mahusiano. Mahusiano ni jambo nyeti, ni jambo la msingi mahala pa kazi. Maeneo ambayo hakuna mahusiano bora, ufanisi maeneo hayo huwa unashuka sana. Na mimi niwaombe, ikiwezekana katibu mkuu, kikao chenu muwe wazi. Kama kuna shida ipo, jadilini kwa pamoja, muitafutie majawabu. Wakati mwingine haipendezi, utakuta mkuu wa idara anaongoza idara fulani, yeye kama Mungu mtu, watu wake wa chini hataki hata kuwasikiliza, na mwisho wa siku ufanisi katika idara husika unashuka. Lakini wakati mwingine mahusiano ya kawaida tu baina ya mtu na mtu, baina ya idara na idara, utakuta watu wengine personality zao wanasababisha mpaka wakati mwingine mambo hayaendi vizuri. Ajenda ya kazi, kazi itafanyika vizuri endapo kama tunaishi kwa upendo. Tupunguze kupandisha mabega. Tatizo letu watumishi sisi na viongozi mbalimbali, tunapopewa dhamana mabega yanakuwa juu sana. Wenzetu wengine tunaona kama hawana maana, sisi ndio sisi. Hapana. Tunasema katika uongozi, tunasema be close but keep distance. Ni jambo la msingi. Ukiwa kama kiongozi, simamia uongozi, lakini lazima upate mawazo mazuri kutoka kwa watu wako wa chini. Hili kwa ofisi yetu tunaenda vizuri, lakini inawezekana bado kuna mapungufu ya hapa na pale ya baadhi ya maeneo. Inawezekana watu wanapandisha mabega zaidi. Tabia hiyo, kama mimi nikiwa waziri wenu, kwa hakika siipendi kama itakuwepo. Heshima, mahusiano ni jambo la msingi. Na kuna watu wengine zingine wanafanya kuwagawa baadhi ya watu kwa makusudi. Kuna mtu mwingine kazi yake zingine anatengeneza jambo kumchafua mtu mwingine ili mradi mtu achafuke, aonekane hana maana. Ni kwa sababu jambo lake halijafanikiwa au anachokitaka yeye ndio hicho anachokitaka. Hapana ndugu zangu, umimi mahala pa kazi haipendezi. Tuheshimiane. Kila mtu mpe heshima yake. Kiongozi wako mpe heshima yake kama kiongozi wako. Na kiongozi mpe guidance ile proper subordinate wako, mambo yaende vizuri. Tukiishi hivyo tutaishi vizuri na tutafanya mazingira ya kazi yakawa na hamu nzuri ya kuendelea kufanya kazi. Lakini ukiishi kila siku wewe una plani, leo hapa unataka kumngoa nani? Yaani wewe unakaa ofisini unafikiria nani kesho ang'oke. Hufikiri jambo lingine lolote, unafikiria nani kesho aharibikiwe. Hiyo sio utaratibu mzuri wa kazi.